Unacheza na mtu ambaye ameteuliwa, mteule, mteule. Eh? Kuteuliwa na Mwenyezi Mungu is not a joke. Haisikii uchawi, haisikii maeluminati, haisikii maadui. Yes, mteuliwe. Senior Dave, kijana mdogo, kijana umri wake ni mdogo sana, lakini ni moto wa kuotea mbali. Ako protected. Yes, ako protected. Yaani kijana mdogo anadeal na watu wakubwa wakubwa, ma OCPD, ma OCS, ma DCI. This a favor. This is a favor. Wachaneni na hao kijana. Waganga na wachawi hamumuwezi. Ashateuliwa. Ashateuliwa. Wachawi wanajaribu kutuma mauganga zao, wanajaribu kutumana, wanazikoroga, wanazirusha, zingine zinakuja kama zinapaa, lakini haziwezi zikamfikia mteule Senior Dave. Yaani mpaka wameamua wenyewe, wacha twende, hizi haiwezekani, tujipeleke. Si mtakufa, mtakufa na mumuache kaa mteule. Sema amen. Mtamuacha kijana mdogo kama mteule akiendelea na kazi zake. Huyu achaneni na yeye. Muombeni advice, muombeni msamaha, tubuni dhambi. David ni mteule. Anapitianga kwa moto na anatokea akiwa mzima mzima. Wewe unacheza na mteule. Ni wangapi walijaribu walishindwa? Kijana mdogo, imagine her age, maybe 25 kama ameenda sana. Achaneni na mtu wa Mungu yule ambaye amepointiwa hivi na Mungu. He's the one. Don't joke. Acha kujaribu na mauganga zako na mauchawi zako pale, zitakufuruga, zitakufuruga. Anointed. May God bless Pastor Joshua kwa kustart with this young boy spiritually, financially, physically, everything. Our Father, Pastor Joshua, may God bless you. May God bless you. Aendelee kukupanulia mipaka kwa kuonyesha watoto wa Mungu vita vyenye inapigangwa spiritual. And I know Senior Dave will be the winner. Na ni kweli kama unaweza funuliwa kidogo tu na Mungu akuonyeshe mahali amekuweka, ndio unge enjoy the spiritual life na ungekuwa more interested with it, ukiwa ndani ya roho, unazama ndani ya roho. Na kama angekuonyesha hapo mbele, akufunulie, akuonyeshe, mtoto wangu nataka kufikisha pale, akuonyeshe kidogo tu, ungeanza kama kukimbia. Mungu ata make the way. Zanzibar tunaenda by fire by force. We know that. I wonder wachawi wakisema kwa Mungu hakuna pesa. We know kia, lakini kuna raha, kuna amani, kumetulia, tulii kama maji ya mtungi. Yes. May God bless you people. Wale ambao wanasimama na Senior Dave for this time. May God bless you. May God enlarge your boundaries. Na Mungu amfishe kabisa na kizao zenu na watoto na familia na kila kitu. Amfishe kabisa. Adui watakuwa wanamuona lakini hawataweza kumpata. Sema amen. Katika jina la Yesu. Mungu wa maajabu. Kumbukeni Ayubu. Ayubu alikuwa mtu wa Mungu. Alipitia magumu. Hata hapa hakuna mtu ameshaifikia kota ya Ayubu. Aliteswa mwili, mali, familia, kila kitu ikakuwa mess kwa Ayubu. Lakini alisema kama watu wote wamuache, siwezi muacha mimi. Aliteswa, bibi akapotea. Unajua ukiwa kwa shida, wale watu wa karibu nao wakuondokea.
Unasikia you are very weak. Lakini hakuanguka, akasimama, I will serve the Lord. So Senior Dave, jitie kwa maombi. Kuna weapon ambayo inakuwa na nguvu always, maombi. Do fasting, Senior Dave. Wachawi wakikuangalia kwa kioo wanaona giza. Sema amen katika jina la Yesu. Wanakukosa. Wanasema yule ambaye tunamtafuta hatumuoni. Yes, kwa sababu you are hidden. Mpaka wale wanaenda kwa waganga waanze kupigana. Mganga amwambie, tokeni, mnaniletea shida, mimi sitaki stress. Mnaniletea vita, mnaniletea moto, tokeni, wafukuzwe. Watakuja kukutafuta, watakuja kuomba msamaha, watakuja kupiga magoti katika jina la Yesu.